Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. So leo tutakuwa tunazungumzia AU, kinyang'anyiro ambacho kinafaa kujulikana kesho mshindi ni nani, na leo ndio walikuwa wanafanya uchaguzi. Katika kinyang'anyiro cha nafsi ya mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, nchi 16 zimetoa uungwaji mkono wa dakika za mwisho kwa mgombea wa Madagascar na hivyo kumpa changamoto kubwa Raila Odinga. Uamuzi huu umeibua maswali kuhusu msimamo wa mataifa ya Afrika Mashariki na nafasi ya Kenya katika siasa za bara hili. Je, ni sababu gani zimewafanya viongozi wa mataifa haya kubadili msimamo wao na kumuunga mkono mgombea wa Madagascar badala ya Raila? Na je, hatua hii ina maana gani kwa nafsi ya Kenya katika Umoja wa Afrika? Tazama video hii ama podcast. Maendeleo kamili kuhusu jinsi mabadiliko haya ya ghafla yanaathiri uchaguzi wa AUC na mustakabali wa uongozi wa Afrika. Kwa sasa, kwa heri. Usisahau ku-like, ku-comment na ku-subscribe kwa habari motomoto, na hili usiweze kumiss video ambazo tunazo posti kuelimisha na kujua mambo ambayo yanaendelea karibu nawe. But kwa sasa, kwa heri.